Wa West TV.
Simba Sports sio kufunga goli 5-1. Tumeweza kumzuia National Ahly. Ya nini huyu hapa? Huyu ana nini? Wachezaji wa Simba wajitumi, lazima tuseme ukweli.
Kwa unaona labda ni sehemu gani hapo kiufundi au mechi wewe hujaielewa?
Sio kiufundi, yani wachezaji wa Simba wajitumi, ni wavivu. Unapozungumzia kujituma, angalia Pacome Zouzoua, angalia Yoyo anavyocheza mpira, angalia Mdasiri anavyocheza mpira. Sisi hatusemi sio kwamba Simba ni mbovu. Simba sio mbovu. Wachezaji ni wavivu, hawajitumi.
Lakini wachezaji wao walicheza na National Ahli.
Haijalishi Yoyo kacheza na Ahly. Sisi tunachokwambia wewe mwenyewe unaona. Tunakaa hapo VIP blaza, sio masiala, sisi tunaipenda timu yetu. Sisi sio mamluki. Viongozi wa Simba na wenyewe wachezaji wa Simba ni wavivu. Lazima mtafute wachezaji ambao wana perform vizuri.
Sisi tukiingia kwenye stage ya kusema ukweli, wanaanza kusema oh, mamluki. Wengine wanatuposti kwenye magrupu yao wanasema mamluki. Tunaona. Unajua shabiki ana jicho la tatu la kutazama timu yake inapoenda. Alafu shabiki ndio wa kwanza kuumia kwa kila kitu.
Tunafungwaje na timu ambayo jana tumeweza kulinda uwanja?
Tunafungwaje na timu?
Sasa kuna haja gani ya kuacha kazi zetu kuja kulinda?
Jana tulikesha hapa sisi tunalinda uwanja.
Pengine labda wachezaji walidharau mechi. Sio kudharau mechi, wachezaji wa Simba ni wavivu wote ndani ya Simba Sports.
Hawajitumi. Sisi ndo tunaumia kuliko watu wote.
Hawajitumi. Ukweli lazima useme, na siku zote ukweli lazima useme.
Kwani sisi tunalipwa? Sisi tunalipwa? Swali.
Silipwi na mtu yoyote na hakuna kiongozi wa Simba anayenijua.
Kwani tunafungwa?
Napambana mwenyewe na maisha yangu na nakata tiketi VIP, nanunua jezi za Simba.
Tungefungwa hata na timu nyingine.
Mpaka sasa hivi jezi zote za Simba tunazo, au sio? Hakuna kiongozi wa Simba leo anayetupa jezi. Kiukweli lazima tuseme na tunasimama katika haki. Wachezaji wa Simba ni wavivu, hawapambani.
Hawajitumi. Yaani unajua kuna namna kujituma. Watu wanajituma, wajitume.
Una kuangalia kwenye kikosi cha Simba, mchezaji anajituma Kibu Denis tu.
Kibu Denis na goalkeeper.
Wote waliobaki wote wajinga tu. Sasa kuna nini?
Watu wanatembea tena wanacheza mpira slow slow.
Yeah. Wote kuna nini hapa?
Hapo ukishakutana na Yanga timu kubwa.
Angalia leo hii Max Nzengeli, Pacome Zouzoua amejitafutia umaarufu ndani ya Simba.
Hapo sasa.
Aziz Ki kashajitengenezea jina kwamba kila siku unapokutana nao na wafunga.
Wewe Aziz Ki unamzungumziaje ukiingia mtaani?
Ndio nini sasa?
Hizi dharau.
Mpira huu ni maisha ya watu blaza, kama hivi mnavyoona.
Timu iangalie. Sisi tunaumia, tumeacha shughuli zetu. Kwani leo mimi ningeshindwa kwenda kanisani nikazi kuomba nikakesha kanisani nikatoka mvua imenyesha. Mbona leo nimeshindwa, nimekuja asubuhi hapa.
Tumeshindwa kwenda ibadani.
Nimeshindwa kwenda hata ibadani.